Mimi nataka niseme naibu wa rais amezungumza maneno hapa na akasema hawa watu wa Kwale wanasema mwenye hana mifano chafu anacho, si ndio? Mwenye hana mifano chafu. Sasa mimi nataka niseme hivi, mimi Aisha Jumwa nimekuwa mbunge wa Malindi, nimejenga shule mpya ya wasichana nikisaidiwa na William Ruto. Nimejenga mashule mengi, tumeshirikiana na watu wa Malindi kufanya maendeleo. Nataka niwaambie wakaazi wa Malindi, mimi nashindana na watu wawili. Huyu gavana wa Paa anayesema nasimama na Paa amefanya nini ndani ya Kilifi? Kwa hivyo kama hana mifano, huyu gavana anayesimama na chama cha Paa, kama hana mifano, chafu ana, chafu ana, chafu ana. Na kuanzia saa hii nataka nimwambie party leader wa Paa, usipoteze kura yako, kura yako mpe Mama Aisha Jumwa ili hii Kilifi isonge mbele.
On youth employment. We had a plan in Big Four. It was sabotaged by the Handshake Brothers. That is why we have developed a Marshall Plan for the employment of our young people, and we are going to deploy 200 billion shillings every year in textile industry, in leather, in wood, in for business, so that every young person can contribute their talent, their knowledge, their expertise in building our country, building their families, and building our nation. Vijana jameni, mnanisikia? Vijana mnanisikia? Mimi nataka nikwambie wewe kijana wa
Mwambie mnaweza tu kutushinda mahali mbili, mnaweza kutushinda kwa mambo ya opinion poll na kwa media coverage, lakini kwa kura ya wananchi mahasla mtakutana na wao tarehe 9 mwezi wa 8. Ama mnasemaje Kanairo? Ama mnasemaje? Hawa jamaa wanatusumbua na opinion poll, waliwauliza? Waliuliza nyinyi maswali? Kuna mtu hapa aliulizwa na hao watu wanatuambia? Kuna hata mtu mmoja.
Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo. Inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama. Na mumeona tayari vile hiyo maneno imeanza kuzunguka. Ama mjaona? Simuona? Ilianza 2014 ama ilikuwa sijui wapi, handshake ikakuja. Watu wengine karibu wapandishe pressure. Sasa tumeenda kwa hii siasa, tumeenda, tumeenda, tumeenda. Unaona sasa Mudavadi, Wetangula wako kwa bottom up wanatangatanga. Lakini hapo nyuma Musalia na Mudavadi, Wetangula walikuwa kona gani? Wewe endelea kuhangaika hapa Eldoret. Watu watakutana nani watu hapo kwa roundabout. Ukipiga kelele. I'm telling you, I'm not the most experienced politician. Lakini kwa hii muda kidogo mmenipatia nafasi, nimeona mambo mengi sana kwa siasa. Na kuna mambo mnaona hapa kwa TV mbele, lakini ile mambo iko nyuma ya TV ni mingi kuliko iko mbele kwa TV. Hata mkiona watu wakigombana huko, jioni unasikia mtu anapigiwa simu, si ukuje dina. Na atakuja, na mchana ile mambo ilikuwa inaendelea kwa TV mbele ni tofauti. Usiku unasikia mtu anaambia my wife ametengeneza dinner, na wewe unashikwa na pressure hapa. Achana na hiyo maneno. Be peaceful.